أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu ya tafsiri ya surati Hud tulikomea katika aya 28 ya sura hii. Aya hii inasimulia sehemu ya kisa cha Nabii Nuh alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema, qala ya qaumi, Nuhu akasema enyi watu wangu, araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, je, mwaonaje, mnafikiriaje ikiwa mimi nitakuwa juu ya uongofu wa Mola wangu mlezi, wa atani rahmatan, na ikawa amenipa rehma, min indihi, kutoka kwake, fa'ummiyat alaykum, lakini mkatiwa upofu msione hayo. Mnaonaje hali kama hii? Je, anulzimukumuha wa antum laha karihun, tutakulazimisheni haya nilokuja nayo ili hali nyie mnachukia hamyataki. Na ndipo tulipozungumza kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wote hawakuja kulazimisha akida ya Uislamu, bali walikuja kuwaonya watu na kuwapendekezeshea yale ya Mwenyezi Mungu, bali kwa huruma kabisa, kwa kusema ya qaumi, enyi watu wangu. Na tukaona Kama tunavyorudia kusema mara nyingi, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hivyo hivyo kama inavyoelezwa katika aya ya 6 ya Suratul Kahfi. Na tukaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaita hawa mitume kwamba wametumwa kwa ndugu zao. Kwa hivyo wale ambao wametumiwa mitume huitwa kwamba ni ndugu wa wale mitume. Wa ila adin akhahum Huda, na watu wa Adi tukawatumia ndugu yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya hawa mitume kuwa wana upendo kwa wale watu ambao wanawafikishia ujumbe, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema la ikraha fi din, hakuna kulazimishwa katika dini, makusudio yake ni kwamba hakuna kulazimishwa kuingia katika dini, lakini unapoingia tayari kuna kulazimika na sheria za dini, na kwamba ukikiuka kuna adhabu. Hiyo ndiyo maana ya la ikraha fi din. Na kwa kuwa suala la dini ni suala la aqida, itikadi, na itikadi mahala pake ni moyoni, huwezi kumlazimisha mtu kuingiza imani katika moyo, kama ambavyo huwezi kumlazimisha mtu kupenda au kuchukia. Sasa haya ni baadhi tu ya yale ambayo tuliyazungumza jana, ikiwa ni mwanzo wa masimulizi ya kisa cha Nabii Nuh alayhi afdalus salatu wassalam. Leo tunaendelea na masimulizi hayo katika aya inayofuata ambayo ni aya ya 29 ya surati Hud. Nuhu anaendelea kuzungumza na watu wake akiwaambia, wa ya qaumi, enyi watu wangu, la as'alukum alayhi mala, mimi sikuombeni mali, sikuja kuchukua chochote kwenu. Manake mara nyingine mtu huweza kuanzisha mradi katika jamii, lakini lengo ni kwamba hatimaye mali irejee kwake. Sasa anawaambia kwamba mradi huu niliouanzisha wa aqida na itikadi ya Uislamu hauna malengo ya kiuchumi, sina malengo ya kupata chochote kwenu, kwa hivyo sihitaji malipo. Kazi hii ya kuhubiri ambayo nawafikishieni ujumbe wa Mungu si kazi ya kulipwa, natarajia kwenu nyie mnipe ritani yoyote ile. Kwa hivyo msidhanie kwamba hatimaye nitawadai chochote. Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, la as'alukum alayhi mala, mimi sikuombeni juu ya haya niliyokuleteeni, sikuombeni mali. In ajriya illa ala Allah, ujira wangu uko tu, hauko ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo natarajia kulipwa na Mungu, sitarajii kulipwa na nyie. In ajriya illa ala Allah, sina ujira illa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ana bitaridi alladhina amanu, na mimi si mwenye kuwafukuza wale walioamini. Kipengele hiki cha aya kinatufunza kwamba maombi ya wale almala, wale wakubwa waheshimiwa wa kimji, maombi yao kwa Nabii Nuhu alayhi salam ni kwamba ukitaka tukufuate waondoshe hawa, hatuwezi kuchanganyikana nao, sisi ni watu tofauti, tuna heshima zetu. Kwa hivyo kukusanyika na hawa Tukawa sote tuko sawa, haifai. Kwa hivyo kama ikibidi lazima tuwe na wewe tukukubalie, basi waondoshe hawa watu ovyo ovyo hao waliokuwa nao. Ndio yale ya jana tuliosema kwamba kama ni mwaliko, umewaalika watu kwako chakula, yeye kwanza anakagua kwamba nkina nani walioalikwa. Akifahamu kwamba hata wale wanyonge wa kimji wanaonekana kwamba ni watu wa ovyo ovyo na wao wamealikwa, anaona kwamba mwaliko ule si wake, haufanani na yeye. Sasa raha yake ni kuona kwamba yule tajiri mashuhuri awaalike watu wenye hadhi yake tu. Kwa hivyo Nabii Nuhu alipoambiwa kwamba awafukuze wale, wao watamkubali, watakuwa naye karibu. Lugha hii kwanza inaashiria kuwa Nabii Nuhu tayari alishaanza kukubalika na watu, japo ni hao wachache. Na hawa mabwana wakubwa hofu yao ni kwamba anaondoa tabaka katika jamii, yale matabaka ya kwamba kuna watu wazito na kuna watu wa ovyo ovyo. Huyu bwana anataka wote wawe kitu kimoja. Sasa kwa kuwa wameshanusa hatari hiyo, wakamwambia awaondoshe watu hawa, wao watakuwa karibu na yeye, kwa sababu wao wamewaita manaraka yattabi'uka illa aradhiluna, hatuoni wanaokufuata ila wanyonge wetu tu, badi ya rai, wasiokuwa na rai, wasiokuwa na mtazamo makini, watu wanaotizama mambo juu juu, watu ambao hawafai kushauriwa. Sasa majibu ya Nuhu yalikuwa ni haya, akawaambia wama ana bitaridi alladhina amanu, na mimi si mwenye kuwafukuza wale walioamini, sitowafukuza hawa, wataendelea kuwa ni watu wangu, nitakuwa nao karibu. Innahum mulaqu rabbihim, hakika watu hawa walioniamini mimi watakutana na Mola wao siku ya Kiyama. Walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi ninaona nyie ni watu msiotumia akili, yani ni majahil. Majahil si kwa maana ya kutukana, majahil kwa maana ya kwamba kule kutokuiona haki ukaifuata ni ujahil. Na ndiyo maana kwamba kile kipindi kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa watu wake, kipindi kile kinaitwa ni zamanul jahiliya, ni zama za kijahilia, kwa sababu hawakuwa wakiishi kwa mujibu wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yoyote yule ambaye haishi kwa mujibu wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu, hata kama amefanikiwa kwenda mwezini, mtu yule anaishi maisha ya kijahili. Kwa hivyo hichi kinachoitwa leo hii modernization, usasa, tunaweza kuita ni ujahilia wa kisasa. Madhal ujahilia huu hautambui tohara, hautambui najis, hautambui uadilifu, hautambui uharamu wa riba, hautambui uharamu wa zinaa. Huo ni ujahilia. Sasa kama wenyewe wameweza kufika mwezini, wameweza kutengeneza vyombo vya kisasa vya usafirishaji, vya mawasiliano, vya tiba, vya uzalishaji, teknolojia yao iko juu, ahlan wa sahlan. Lakini wao wenyewe kama binadamu wameweza kuendelea? Kama teknolojia yao imeendelea na wao wameweza kuendelea kupitia teknolojia yao, waliendelea kuwa wanyama zaidi kwa kuwadhulumu wengine. Kupitia maendeleo yao, kama yanafaa kuitwa maendeleo, waliendelea kuangamiza binadamu zaidi. Kwa hivyo kuna jahilia ya kisasa.
Jahilia isiyojua tohara, jahilia isiyojua haramu, hii pia nayo ni jahilia, na madhara ya jahilia hii ni makubwa zaidi, kwa sababu kwa kuwa wameendelea katika teknolojia, vile vile wameendelea katika maasia, yani katika kugundua aina mpya za maasia. Kwa hivyo leo hii wamewatengenezea watu vyombo vya starehe vya mtu mwanaume au mtu mwanamke awe na badala ya mke au mume kumaliza haja zake. Haya nayo maendeleo, lakini jahilia. Kwa hivyo hii jahilia ya kisasa ni jahilia ambayo imetuletea aina mpya za maasia, kiasi kwamba sasa watu wana namna mpya ya kufanya maasia. Jahilia ya kisasa ni ile ambayo mtu kupitia chombo chake cha mawasiliano, simu, anaweza akatizama vituko vyote ambavyo masami'na fi abaina alawwalin, havijawahi kutambulikana hata kwa wazee wetu waliotangulia, kiasi kwamba yule binti mdogo ambaye hajapevuka akawa anayejua mambo yote ya kiutu uzima, bali na ya kifirauni. Hii ni jahilia nayo, bali ni jahilia kubwa zaidi. Jahilia ya watu kutengeneza silaha zaidi na kuwekeza kwenye silaha kuliko kuwekeza katika chakula. Silaha hazijengi. Kwa hivyo maendeleo yao ndiyo yale yaliyoangamiza Hiroshima na Nagasaki kule Japani. Ni maendeleo hayo, lakini ni jahilia ya kuua mamilioni ya watu kwa wakati mmoja, wanaohusika na wasiohusika, raia wa kawaida, bali kubakiza athari zake miaka 50, 60 na kuendelea baadaye, watu kuzaliwa walemavu, na kuifanya ardhi ambayo bomu lile liliangukia isifae kwa matumizi yoyote ya uzalishaji. Nayo hii ni jahilia, bali ni jahilia kubwa zaidi. Jahilia ya kuamini kwamba maslahi ndiyo yanayomuongoza binadamu, hata kama maslahi yenyewe yana madhara na mwingine. Hiyo nayo ni jahilia, bali ndiyo jahilia mbaya zaidi. Kwa hivyo tuliwahi kusema siku moja kwamba elimu kama haina maadili ni maafa. Sayansi na teknolojia kama haina akhlaqi, haina maadili ni maafa. Na hichi ndicho kinachotokea sasa hivi, kwamba leo hii hata maabara zetu zimehusika kutengeneza silaha za virusi, kwamba na vijidudu leo hii vinatengenezwa kwa silaha, kisha watu wakasambaziwa maradhi, alafu wale wanaosambaza tayari katika mikoba yao wanazo dawa, wanangojea tu mkishaanza kulalamika wakuambieni dawa tunayo, ili wafanye biashara. Jahilia ya kumwaga chakula baharini ili kucreate demand, ile haja ya chakula, na ili soko liwe zuri, wauze bidhaa zao kwa bei ya juu. Jahilia ambayo inapambana kuhakikisha umaskini unaendelea, ili wale maskini waendelee kuwa ni watumwa wa wale wenye nacho. Hii nayo ni jahilia, lakini ni jahilia kubwa zaidi. Kwa hivyo binadamu wa sasa ikiwa ataendelea atakavyoendelea, lakini akakosa maadili, yale maendeleo ni kisu cha kumchinja binadamu. Ule uchumi na mfumo wa uchumi usiokuwa na maadili ni maafa kwa binadamu. Siasa isiyokuwa na maadili ni maafa kwa binadamu. Elimu isiyokuwa na maadili ni maafa kwa binadamu, na hichi ndicho tunachokiona leo hii.
Nimalizie tu kwa kusema haya. Leo hii kwa kuwa lengo ni kuzalisha zaidi, na ndio mentality ya mtu ambaye ni kapitalisti, mbepari, anafikiria zaidi kuzalisha, hakomi kuzalisha, anataka ile wanaita maximization of profit, azalishe sana. Kwa hivyo leo hii hawa kuku wa kienyeji hawatutoshi hawa. Hii minazi ambayo inangojea miaka mingi ndio iweze kuzaa haitufai hii. Hizi dengu hizi ambazo zinahitajia miezi mingi ndio ziweze kuzaa hazifai. Haya mahindi yanayohitajia muda mrefu ndio yaweze kuvunwa hayafai. Kwa hivyo kuna introduction ya mbegu mpya na miche mipya. Leo hii uko wapi ule mchele na ule mpunga ambao unanukia kabla hujapikwa, ambao ukipikwa jirani wote wanajua leo pamepikwa? Uko wapi? Kwa sababu tuna mpunga na mchele wa kisasa ambao unaambiwa ni hodari zaidi, unapulizia dawa nini. Lakini tunaletewa mbegu ambazo hata ukivuna mahindi huwezi kubakiza mbegu za msimu ujao. Maana wazee zamani akivuna anabakiza mbegu, anakula kile kilichobaki. Sasa hivi unaletewa ambaye huwezi kubakiza, na ukibakiza ukipanda haioti, ili uendelee kuwa mtumwa wa kununua tu. Na haziendi bila kutumia kemikali. Kemikali za nani? Za kwao. Kisha unayasifu, mashaallah, miezi mitatu tu miwili tu unavuna. Lakini baada ya muda ile miche na mbegu zote za zamani zitatoweka. Zikishatoweka utumwa halisi unakuwa ushaingia. Sasa ni wewe kuomba. Wakiamua, maanake ni wao walio create maabara, wakiamua kurusha maradhi wanakurushieni. Wanasema tuko katika ulimwengu ambao wana create problem na solution wanayo kabla ya problem. Kwa hivyo wakishakutieni maradhi ya mimea fulani, kisha sasa soko la dawa linaendelea, wanaanza kuuza dawa zao mpaka wamalize, wanasubiri, wanasubiri tu. Si mmezoea kula miogo nyie Waswahili, wameintroduce miogo ya kisasa siku hizi, mpaka miogo chakula cha kienyeji cha kwetu iko ya kisasa. Kisha unaambiwa miogo imevamiwa na maradhi, lakini dawa zipo. Serikali inatoa fedha, inaleta dawa, fedha zetu. Haya, iko minazi mifupi, muda mfupi tu ishazaa, lakini ni nazi kama zile nazi? Hapana. Kisha tutaamua kuondosha minazi yetu, tutaweka ile ya kuzaa haraka. Wakiamua kuturushia maradhi wanaturushia, kisha wanatuuzia dawa. Tunakwenda hivyo hivyo, utumwa katika kila kitu. Haya ndiyo matatizo ambayo tunasema ya jahilia ya zama hizi. Kila wanapoendelea ile jahilia inakuwa ni hatari zaidi kwa binadamu wengi. Ujahilia huu tukiendelea nao utatuongezea utumwa na ukoloni zaidi. Haya, mwembe mkubwa ule una miaka 30 kupanda yenyewe tabu. Wanakuletea mwembe mdogo mfupi, wanasema mimba za utotoni. Mwembe mfupi unazaa hata mtoto anaweza kuchuma, unazaa tangu mdogo. Haya, nani anataka mwembe mkubwa? Hivi ndivyo ilivyokuwa, na university zetu zinafanya research na zenyewe zinaiga. Leo unatayarishiwa supu ya kuku wa kisasa, nayo ni supu au ni kemikali hizo? Na ndio hali tuliokuwa nayo. Kesho wakitoweka hawa wa kienyeji, hatuna budi kuendelea nao hawa. Sasa hii jahilia ya kisasa haitambui utu wala ubinadamu. Na maana ya jahilia ni kule kutochukua mafunzo ya Mungu, kutoishi nayo. Kwa hivyo Nabii Nuhu akawaambia, mimi nawaona nyie watu ni majahili, Mnaishi katika ujahilia, mnafanya ujinga. Mimi nakuleteeni bidhaa nzuri ya kiutu ya kuishi kibinadamu, nyie mnaikanusha. Kwa hivyo nawaoneni nyie ni watu tajhalun, mnafanya ujinga, ujahil. Lakini tusidhani kwamba ujahil ni kwa wale tu walomkataa au walokataa mitume waliotangulia. Ujahili tunao na tunaishi nao. Una jina zuri, unaitwa modernization, unaitwa usasa. Na ndio utaona kuna mgongano mkubwa sana baina ya mambo ya kidini na mambo ya kisasa. Saudia sasa hivi imeamua kuchukua mwelekeo wa kisasa unaitwa modernization. Naam, mambo ya kishamba shamba haya ya kukataa wanamuziki kuja, kukataa watu kucheza sijui kamari, kukataa makasino, yamepitwa na wakati, dunia nzima inayo. Fungueni milango, acheni ujahilia. Mnaishi karne ya 14 wakati nyie mko wakati ambapo watu wanaishi ulimwengu wa kisasa. Lazima iwe ni modern society, iwe ni jamii ya kisasa, lugha nzuri zinatumika. Haya, leo hii tayari waishafungua mambo hayo. Waislamu na kanzu zao wanapanda juu ya misikiti kuchungulia mziki. Juu ya msikiti wanapanda jamaa na kanzu na kofia na kilemba, anachungulia mwanamuziki. Azifi alikuwa jela, sasa kafunguliwa. Maana usasa umekuja. Na kwa wale wanaosoma vioni wanafundishwa nadharia moja inaitwa modernization theory. Nadharia hii inaamini kwamba hatuwezi kuendelea kama watu wa kimagharibi mpaka tupitie kila hatua walopitia wao. Yaani kama tunataka maendeleo lazima tutizame watu wa Ulaya na watu wa kimagharibi hasa walipitia hatua gani mpaka kufikia pale walipofikia. Tutayapata maendeleo kwa kuiga hatua hata hatua mpaka walipofikia pale. Hiyo inaitwa modernization theory, nadharia ya usasa. Kwa hivyo hatupingi sayansi na teknolojia, lakini tunasema kwamba zikiwa hazina utu, hazina maadili, basi ni maafa kwa binadamu. Kwa hivyo Nabii Nuhu alayhi afdalu salatu wassalam akawaambia watu wake, walakinni arakum qauman tajhalun, lakini mimi nawaoneni nyie ni watu mnafanya ujinga. Hapa ni fi'il tajhaluna, mnafanya ujinga. Haya ya kunikanusha mimi na mafunzo yangu ni ujinga. Mimi sitaki mali kwenu, sitaki ujira, sihitaji malipo yoyote, nataka tu myapokee haya mafunzo. Kuna tatizo? Kisha akaendelea, lakini lugha yake yote ni lugha ya upole, huruma na upendo. Anawaambia hivi, wa ya qaumi, na enyi watu wangu, man yansuruni min Allahi in tarattuhum, ni nani atakayeninusuru, atakayenilinda na adhabu ya Mungu ikiwa nitawafukuza hawa wafuasi wangu, hawa walionikubali mimi nikawafukuza eti kwa ajili yenu nyie, nitamwambia nini Mungu? Hawa ndio wangu walionipokea wenye akili timamu, lakini nyie mnawaita ni aradhiluna, wajinga wetu, wadhalili wetu, baadi ya rai, hawana rai, hawana akili za kuweza kuchambua mambo. Lakini mimi nikiwafukuza hawa, nyie ndio qauman tajhalun, hawa ndio werevu. Ndio haya tuliyosema jana kwamba mara nyingine mtu mwenye nafasi na jina hudhani kwamba wengine hawana akili ila yeye. Akipata fedha na uwezo, wengine wote hawana akili nzuri, yeye ndio mwerevu kuliko wote. Na Karuni alikuwa hivyo hivyo, innama utitu, hakika nimepewa mali hii, ala ilmin indi, kutokana na elimu nilokuwa nayo bwana ndo nimepewa mali hii. Maana yake ni nini? Wengine hawajapewa kwa sababu hawana maarifa. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo wasiokuwa Waislamu waliopinga mitume walivyokuwa wakiwatizama waumini, kwamba wao ni majahili, lakini ukweli wao ndio waliokuwa majahili.
Tizama, Bwana Mtume pia alipatwa na tatizo hili. Ukisoma Surati Al-An'am aya 52 utaona kisa cha Mtume kinachofanana na hiki. Mungu anamwambia Mtume, wala tatrudil ladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashi yuriduna wajha, na wala usiwafukuze wale ambao wanamuomba Mola wao mlezi asubuhi na jioni, yani muda wote wanamkusudia Mungu, yuriduna wajhahu, maksadi yao ni Mungu, wana ikhlasi na Mungu wao. Hawa usiwafukuze hata kama ni wanyonge. Ma alayka min hisabihim min shay'in, wewe hauhusiki juu ya hisabu yao kuwa hukumu, hisabu yao ni kwa Mungu. Wama min hisabika alayhim min shay'in fatatrudahum, wala wao vile vile hawahusiki na hisabu yako mbele ya Mwenyezi Mungu kesho akhera, ili uwafukuze. Hapana, usiwafukuze. Fatatrudahum, na kama utafanya hivyo fatakuna minadh-dhalimin, utakuwa ni katika madhalim kwa kuwafukuza wanyonge ambao wamekufuata eti kwa sababu ya wale wakubwa wa kimji. Ndugu zangu, jambo zuri lenye ukombozi linapokelewa na wanyonge, na mara nyingi hawa wanyonge kama tulivyosema ndio wanaomnyanyua aliyekuwa chini. Ukiwapuuza lazima utadondoka tu. Na kawaida wanyonge wengi hawajaanza kuwa leo wala jana. Wale wenye kunyongeshwa katika jamii kawaida huwa ndio wengi. Wale wababe wa kimji huwa wachache, waliowaghilibu wengi. Sasa kama una akili timamu, shikamana na hawa wengi. Kwa hivyo hivi ndivyo mitume wote walikumbwa na hali hii, na Mungu akasema wakadhalika fatanna ba'dahum biba'd, na vivyo hivyo fatanna, tuliwatia katika fitna, mtihani, baadhi yao kwa baadhi, yani wale wenye cheo, wenye jina na wale ambao wanaonekana wanyonge. Hii ni fitna, ni mtihani. Wewe kuwa ni mtu wa chini ni mtihani kwako, na wewe kuwa ni katika wale wazito wa kimji ni mtihani vile vile. Mungu anasema tumewafitini, tumewatia mtihani baadhi yao kwa baadhi. Liyaqulu ahaulai manna Allahu alaihim min bainina, ili waseme je, hawa wanyonge hawa eti ndio ambao Mungu kawafanyia wema baina yetu? Haiwezekani. Wanyonge hawa ndio wamekubalika na Mungu, alafu sisi hatutakiwe. Alaysa Allahu bi'alama bishakirin, lakini si kwamba Mwenyezi Mungu anawajua wenye kushukuru. Hawa wanyonge ndio walomshukuru Mungu. Kwa hivyo Mungu kuwafungulia milango ya imani ilikuwa sawa, kwa sababu yeye anawajua fika wale wenye kumshukuru. Kisha mtume akaambiwa vile vile kama ambavyo Nuhu amewaambia watu wake. Ukisoma Surat Al-Kahf aya 28 ambayo tuliwahi kuisoma, Mungu anamwambia mtume, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal ashi yuriduna wajha, nasubiri wewe na nafsi yako, wewe pekee na wale, subirini na wale ambao wanamuita na kumuomba na kumwabudu Mola wao kila wakati, asubuhi na jioni na muda wote. Wanaitaka dhati yake, wanamkusudia Mungu. Kisha wala ta'du ainaka anhum, usiyavushe macho yako ukawaacha wao ukawatizama wengine. La ta'du ainaka anhum, usiwatizame wakubwa ukawaacha hawa, ukavusha macho yako, subiri nao. Si nyote mko katika tabu, subiri nao. Ndio yale mambo ya kufanya khiana. Mtu kwa kuwa sasa wale wakubwa wamekuita, mkakae faragha, mzungumze, mweke mambo sawa. Ukifika kule sasa unawageuka hawa wanyonge, kwa sababu hawa wanyonge walikuwa ni jukwaa tu la kukufikisha juu. Sasa ushafika juu, wakubwa wanakuona sasa, huyu jamaa hatari, Unaitwa, mnakaa mezani. Harakati ngapi zimekufa Tanzania kwa ajili hiyo? Kumbukeni huku nyuma kuna harakati ziliibuka, sitaki kuzitaja jina, na zikatishia kweli, mpaka ikafikia mahala wakuu wakataka kukaa vikao, bali walikaa kujadiliana. Lakini na wao walikuwa mwerevu, wakishakuita wewe mkakaa faragha, hata kama mjakubaliana, ukikubali tu faragha umekwisha, kwa sababu picha zikishapigwa zinapelekwa kwa wale wanyonge. Huyu jamaa si ndio kiongozi wenu? Muone tuko naye, tumekaa naye, tunazungumza. Nyie ndo wajinga. Na nyie mkishaambiwa hela tukubali bwana, hawezi kutufanya wajinga bwana. Haraka inakufa pale pale. Sasa kuna wale ambao wakiitwa wakawekwa vikao na dhalim. Tunazungumzia hata katika mji tu mdogo kama Arusha na miji yetu yote, kuna wale watu ambao ndio wanaonekana ndio wenyewe alwatan, jina kubwa. Sasa mara nyingine ni dhalim, si mtu mwema. Akikuita akakuweka faragha, unasema du, na mimi nimeitwa na watu hawa, nirudi tena tabaka la chini. Unawauza wenzako. Ukifika kule wewe ndo ulikuwa ukihamasisha, lakini unaambia jamaa, lakini unajua mambo mengine yanahitaji hikma, yanahitaji subra. Lakini hikma na subra ni lugha mpya. Mwanzoni ulikuwa uzungumzi nao, lakini kwa kuwa ushakubaliana na wale wakubwa, ukirudi huku unatafuta namna ya kurudi reverse. Unatumia lugha subra na hikma, lakini ukweli ni kwamba unataka kuwaambia kwamba sasa mimi nawaacheni taratibu. Haya ndiyo matatizo tuliokuwa nayo. Sasa watu wa ukombozi ni wale watu wakianza jambo lao hawarudi nyuma. Wewe unadhani watu kama kina Nelson Mandela ambaye amekaa ndani umri wa mtu mzima mwenye akili timamu, miaka 26, 27, mtu yuko ndani, kisha anatoka. Akitoka ana wanaharakati wenzake wanapigania uhuru, watu wanasherehekea, wanampa uraisi. Kisha muda mfupi anasema mimi nahitajia kupumzika, madhali tushapata ukombozi, tuendelee na demokrasia. Lazima kuna mambo mengine hayasemwi, yako chini, kwa sababu huwezi ukatoka wewe jela baada ya miaka yote ile mnapigania uhuru, kisha unakuta jamaa tajiri, yani mwenzako katika wale mlikuwa mkipigania, unamkuta ni milionea, mwingine ni milionea, mwingine kakuchukulia mke wako, mwingine sijui kafanya hivi. Haya, ule moyo bado utaendelea kuwepo. Kwa hiyo kibinadamu unaondoka tu taratibu, tumepata ukombozi bwana, sasa na mimi napumzika. Lakini ni jeraha kubwa hilo, si jeraha dogo, kwamba na mkeo vile vile wamemchokoza. Haya ni mambo ambayo mara nyingine hayasemwi, lakini ndio hali halisi katika harakati zote za ukombozi. Kwa hivyo Mungu anamwambia Mtume, subiri nao, usiwafukuze wala usinyanyue macho yako yakawavuka kuangalia wengine. Wala ta'du ainaka, usivushe macho yako anhum, yakawavuka wao yakatizama wengine, eti kwa sababu ni wazee wa kimji, eti kwa sababu ni kina Al-Walid ibn Al-Mughira, kina Abu Lahab na wengine. Ukifanya hivyo basi utakuwa katika madhalim. Na kwa sababu siku ya kiyama haulizwi mtume tu, ile siku ya kiyama usidhani ni siku ambayo mtume haulizwi. Mungu anasema falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, wale waliotumiwa mitume sawa sawa waliwakubali au waliwakataa, tutawauliza. Na wale mitume vile vile tutawauliza. Kwa hivyo ni siku ya kuulizwa watu wote. Na ndio nikasema siku moja kwamba mtume na yeye akitaka ushahidi hapa hapa duniani, hal ballaghtu? Ndiyo, ballaghta. Allahumma shhad anni qad ballaghtu.
Kwa sababu lazima athibitishe mbele ya Mungu, japo Mungu anafahamu hayo. Mtume ataulizwa, na nyie mlioletewa mitume mtaulizwa vile vile. Haya ndiyo maneno ambayo Nabii Nuhu alayhi salamu aliwaambia watu wake. Wa ya qaumi, enyi watu wangu, man yansuruni min Allahi in tarattuhum, ni nani atakayenilinda, atakayenusuru na adhabu ya Mungu ikiwa nitawafukuza watu hawa? Nyie hamwezi kunilinda, kwa hivyo acha niwakumbatie. Afala tadhakkarun, je hamfikiri? Na ndio maana akawaambia si watu wenye kufikiria, si watu wenye kutumia akili, ni watu wenye kutumia ujahili. Wala aqulu lakum indi khazainullah, wala sikuambieni kwamba nina hazina za Mungu. Isikilizeni vizuri aya hii. Wala aqulu lakum indi khazainullah, wala sikuambieni kwamba mimi nina hazina ya Mungu, nina mali nyingi, mkija mtapata. Maana mara nyingi jambo likianzishwa watu wanajua tukiingia tu pale labda kuna chochote. Ukishakuwa memba tu kuna chochote, si mradi mpya huu. Kwa hivyo watu wanaanza kuulizia allowance, wanaulizia posho, wanaulizia alafu baadaye itakuwaje. Kwa hivyo vikundi vinavyoanzishwa, ukisema unaanzisha kikundi maana yake tutapata nini? Sasa na mimi nimeanzisha mradi huu wa kumtambua Mungu, lakini msidhani kwamba nina hazina. Jueni mapema. Wala aqulu lakum indi khazainullah, wala siwaambieni kwamba mimi nina hazina ya Mungu. Wala a'lamu alghaiba, wala sikuambieni kwamba ninajua mambo ya ghaib. Wala aqulu inni malak, wala sisemi kwamba mimi ni malaika. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum, wala sisemi kuwaambia wale ambao macho yenu yanawadharau, siwaambii lan yu'tiyahumullahu khaira, kwamba Mungu hatowalipa khairi. Hapana, siwezi kuwaambia hivyo. Allahu a'lam bima fi anfusihim, Mungu anajua yaliyomo katika nafsi zao watu hawa. Inni idhan lamina dhalimin, mimi kama nitafanya hayo yote ya nyuma. Kwa vijana wetu waliosoma lugha hii ni idhan tanwin iwad an jumla, yani ikiwa nitawaambia yote hayo nilotangulia kuyasema, basi mimi nitakuwa katika madhalim. Kwa hiyo narudia sentensi yote ile kuanzia mwanzo. Inni idhan, maana yake ni hivi: inni idh qultu lakum indi khazainullah wa qultu lakum a'lamu al-ghaiba wa qultu lakum inni malaku, idhan min adh-dhalimin, nitakuwa katika madhalim. Aya hii ina sababu ya kushuka, na ndio tunamalizia mazungumzo yetu insha Allah. Katika maana zilizosemwa ni hivi: wala aqulu lakum indi khazainullah, wale wakubwa wa kimji walomkataa Nuhu walimfuata Nabii Nuhu wakamwambia, lakini watu hawa maskini hawakufuati kwa sababu wanahitajia chochote tu. Hawa hawakuandami kwa sababu wana njaa hawa, hakuna jingine lolote lile. Ndio Nuhu akajibu akasema, wala aqulu lakum indi khazainullah, wala mimi siwaambieni kwamba nina hazina za Mungu. Kwa hivyo kule kuja kwao sikutangaza kwamba nina hazina. Haya maneno yanawatetea nani? Wanyonge walomfuata Nuhu. Hawa wakubwa wa kimji wanataka kuchochea na kuchongea, wanataka kuwachongea wale wanyonge kwamba wanyonge hawa si wa kweli, wamemwandama Nuhu kwa sababu wana matarajio ya chochote. Kwa hivyo maneno ya Nuhu ni kwamba wala aqulu lakum indi khazainullah, wala sikuambieni kwamba nina hazina za Mungu. Kisha uchochezi mwingine ni kwamba hawa si wa kweli wala hawana imani, waongo hawa. Basi wakiwa na wewe tu wanakuonyesha wanakuandama, Lakini si kweli. Hiyo ni fitna nyingine walioitibua kuvunja harakati za Nuhu. Nuhu akawaambia kujibu hilo, wala a'lamul ghaiba, mimi sijui ghaib, kwa hiyo siwezi kuingia kwenye vifua vyao kuchokonoa kujua wa kweli si wa kweli. Mimi nahukumu kwa dhahir. Kwa hivyo hayanihusu yale yaliyojificha, kinachonihusu ni kile kilichokuwa dhahir, kwamba wamenipokea, wamekubali kuingia katika Uislamu. Uchochezi mwingine uliotoka kwa wale wakuu wa kimji ni kule kumwambia Nabii Nuhu kwamba hao wanaojidai wanafunzi wako waongo, hawana mafunzo yoyote wala maadili. Wakiingia mtaani huko tunawaona hawana maadili hawa, wala hawajapokea mafunzo yako kama unavyodhani. Ni yale ya kusema hao ndo mashia. Mashia gani? Sisi tunawaona huko mtaani bwana. Kwa hivyo uchochezi kama huo wa kwamba hawa si wa kweli na wewe, wala hawana maadili, wala hawafati mafunzo yako, sisi tunajua, tunayaona hayo. Nuhu akawajibu kwamba wala aqulu inni malak, wala sisemi kwamba mimi ni malaika, kwamba na mimi sina makosa, kwa maana ya kwamba mimi ni mtakatifu sana. Hii ni tabia ya mitume kwamba walikuwa hawajitakasi. Kwa hivyo kama wanafanya makosa, mimi pia sio malaika, yani hawa watu haina maana kwamba hawawezi kufanya dhambi. Kwa hivyo lugha yote hii ilikuwa ni kutetea wale watu wa chini, na watu wa juu walipojua kwamba hawana namna yoyote ile ingine, mbinu yao kubwa ilikuwa ni kufitinisha baina ya Nuhi na watu wake. Lakini hatimaye hawakufanikiwa katika hilo kama tutakavyoona. Nitapenda tukomee katika aya hii insha Allah, ambapo katika darsa yetu ijayo Mungu akipenda tutaanza na aya hii na kuendelea insha Allah na masimulizi ya Nabii Nuhu alayhi afdalu salatu wassalam. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.